Na seneta wetu, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, waziri wetu wa usalama Kipchumba Murkomen, bishop wetu na wachungaji wote, viongozi wote wakiongozwa na mjumbe wetu Mheshimiwa Sonko na wajumbe wale wengine, MCAs wakiongozwa na spika wetu na spika wa eneo hili Kimeli, ak biikab kaa tugul, washiriki tugul, kotomo atestai makatak tugul eng kainetab Jeiso ale Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Basi Your Excellency, nataka nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru. Wakati jana ulitupigia ukasema nataka nishiriki, na ni wewe mwenyewe ulitoa jina yako ukasema nataka niende Kapngetik specifically. Your Excellency, nikajaribu kuuliza umesema upande gani Your Excellency, Chepkoria ama Kapngetik? Ukasema naenda Kapngetik direct. Your Excellency, tunakushukuru kwa sababu with that humility ya kukuja mahali padogo kama hapa, tupigie rais wetu makofi tafadhali. Kwa hivyo wananchi, tunashukuru rais. Na ya pili, rais, tushukuru kwa yale umetufanyia kama county ya Elgeyo Marakwet, kama Keiyo South specifically. Mimi kama governor wa eneo hili tunashukuru kwa yale umetufanyia mpaka kwa sasa. Your Excellency, kanisa hii ya Kapngetik na watu wa Chepkorio are one of the most hardworking community. Watu wa Keiyo South hapa ndio walikuwa wanapeleka viazi mpaka Kampala. This is the leading community now hata kwa mambo ya pyrethrum. They are the best in terms of growing, and that is why, Your Excellency, wanahitaji kuwa supported, na wakikuwa supported kidogo, this community is one of the best. Wako na makanisa chache, Your Excellency, nitakupatia list. Kanisa karibu saba, akina Tilolwo, hiyo umeambiwa Kipkwen, hiyo makanisa yote, Your Excellency, nitakupatia list yao. Wengine wako roofing, wengine wako karibu tiling, wengine wako wanamalizia, wengine ni viketi. Na Your Excellency, cham kemwoe kele ngakoit boiyot akine ko sisi kama Wakatoliki saa zingine tunasema aseme tu neno moja na roho yetu itapona, ili hiyo makanisa yote ipate kusaidika, Your Excellency. Your Excellency, ya pili, ningependa kukushukuru kwa maendeleo ambayo umeanza kutupatia Elgeyo Marakwet. Ni kaunti ambayo ilisahaulika sana kutoka uhuru, lakini wakati ulikuja kuwa naibu rais ukatusaidia kwa lami, na sasa umekuwa rais, Your Excellency, tunaona kuna mambo ambayo unataka kutuletea. Mimi kama gavana wa eneo hili, wajumbe wangu na MCAs na senator wamesema mambo mingi. Mimi nitasema tu machache, ile inaguza kaunti nzima na ile itasaidia pia wakaaji wa Keiyo South hapa. Your Excellency, wakati tulichukua siku ile, mimi nilikuomba kwa unyenyekevu kwamba legacy project yangu kama governor na viongozi ambayo tuko kwa sasa na legacy project yako kwa eneo hili, Your Excellency. Elgeyo Marakwet is known for the best athletes, including our late Kiptum, Your Excellency. Your Excellency, Elgeyo Marakwet is known to be the biggest conservation of forest. We are the leading number 2 in Kenya kwa kuconserve forest, Your Excellency. Lakini ukiangalia hiyo maneno yote ya sports na forest, kuna kitu research ya hiyo maneno yote haijafanyika vizuri ili vijana wetu waanze kushika laini, Your Excellency. Mimi, Your Excellency, kwa unyenyekevu kama kijana yako, kama kiongozi wa eneo hili, kwa niaba ya wakaaji wa Elgeyo Marakwet, Your Excellency, mimi nataka useme neno moja. Universities mingi imezunguka Kenya, hawana kitu wanajishikilia. Sisi kama Elgeyo Marakwet tunataka utusaidie sisi Kerio Valley University ya sports na mambo ya environment, tuufunze Kenya mzima mambo ya sports, Your Excellency. Na kwa hiyo tutaweka School of Mining iende Flospa, School of Environment iende Marakwet West. Huko Marakwet East tuweke ile School of Agriculture isaidie kwa ile 2000 acres. Your Excellency, you will get the best university. You will get the best university in this country ambaye itasaidia vijana wetu wa area na watasaidika vizuri. Ya pili, Your Excellency, mimi kama pia governor wa eneo hili, ulinieleza siku ile tusaidie watu wa Hanging Valley, watu wa Islands na watu wa Kerio Valley, kila mtu akuwe na cash crop yake. Tayari, Your Excellency, we are up to 25%, 30% kwa cash crop business. The biggest problem, Your Excellency, ni kuleta hiyo chakula na hiyo cash crops ikuje kwa barabara. Ukifika huko Kapkai, huko Kocholwo, wako na kahawa, they have done it almost 5 times. Kahawa ile wako nayo sasa na the best coffee. Lakini the problem ni kuleta hiyo vitu ikuje mpaka kwa highway, Your Excellency. Saidia sisi kwa hiyo design unasema unaweka rais, iwekwe design ya hiyo barabara yote kutoka hapa Keiyo South all the way to Marakwet East. Itasaidia security, itasaidia ukulima, itasaidia wamama, itafungua biashara hata kwa vijana wetu, and our young people will not even be carrying guns. Watakuwa wanatoka mwisho wanaleta mpaka pande hii. Viazi pande hii inapelekwa mpaka Pokot. Watu wetu watabadilisha maisha yao, Your Excellency, and I can tell you it will even change the economy of Kenya, hiyo barabara yetu ambayo tunakuomba leo hii, Your Excellency. Your Excellency, ya tatu, ningependa kukushukuru kwa hii soko ambayo umetupatia hapa.
Your Excellency, kwa Keiyo South tuko na towns tatu ambaye ni kubwa kubwa. Umetupatia soko ya Chepkorio na inaendelea, contractor ako site. Pale Kamosor ni town kubwa ambaye itakuwa junction ya kubwa ya eneo hili. Your Excellency, tungependa utuwekee soko pale Kamosor ile ya ESP market na utupie moja tu kwa Biretwo. Pale Biretwo kwa junction tena. Watu wamejaa na biashara na wamama wanarushana wengi. Hapo junction ukituwekea ESP market, Your Excellency, hii ya nini itakuwa imetusaidia, Your Excellency. Your Excellency, kuna watu wetu hapa Keiyo South tangu uhuru ipatikane wanaishi kwa forest land ambaye haina title deed, Your Excellency. Iko hapa Keiyo South na iko mpaka Kapsowar Town, Your Excellency. Mimi ningetaka nikuombe ikiwezekana Tingwo, Chesubet, Your Excellency, useme jambo moja. Wanaishi kwa shamba lakini hawana title. Wako tu wanakaa kama squatters, Your Excellency. Useme jambo moja ili tusaidie tufanye kazi kwa pamoja. Your Excellency, ili nimalizie ni kwamba tuko na watoto wetu ambayo wamebaki. Mheshimiwa hapa Sonko ametaja Kamlesh, tuko na huyo Chero, pia kuna wengi hapa wako hapa, kuna CMB, tuko na mwingine hapa anaitwa Sawe anatoka Marakwet West, tuko na Dr. Kiprono, Your Excellency, na huyo Oloibe. Your Excellency, hawa ni vijana wanafanya kazi na umeona Waziri Murkomen kazi ile anafanya, na umeona jinsi Chris Kiptoo kijana wetu umewapatia kazi. Mtu ya Elgeyo Marakwet, Your Excellency, waachie ile kazi ngumu kabisa. Hii ni watu hata ukienda Amerika wiki mbili, Your Excellency, utarudi kama Kipchumba amechungia wewe. Hawezi enda kuongea maneno mengine. Hata ukienda Amerika mwezi mmoja na Chris ako treasury, utapata pesa yako, hata sumuni haiwezi potea, Your Excellency. Your Excellency, sisi watu ukitaka kazi ngumu sahi kwa Kenya yote ile mbaya kabisa watu wanaogopa, weka watu ya Elgeyo Marakwet kwa sababu ni waaminifu number one. Your Excellency, kwa SHA, mimi kama governor nasimamia mahospitali 131. Yote hiyo, Your Excellency, nimeregister yote kwa SHA 131 hospitals. Your Excellency, pia we are number 3 kwa Kenya kwa registration. Tutamaliza by mwezi wa 8, we will be done to register 500,000 Elgeyo Marakwet residents. Your Excellency, hapa Chepkorio ambaye ilikuwa inaomba hata mafuta ya generator, juzi wamepata 1 million kutoka kwa SHA, wanajinunulia mafuta yao, wanalipa bili ya stima na watu wanasema SHA haifanyi. Your Excellency, mimi nataka nikupatie ground report ya kwamba utusaidie tu hiyo claims ikuwe inalipwa as quickly as possible. Sisi tutanyorosha hii maneno ifanyike vizuri. Kwa hospitali Chepkorio pia tumesikizana sisi kama county tutadonate shamba tupeane kwa KMTC ya Chepkorio Keiyo South, na mimi nimeandika barua tayari imeenda KMTC ya kukubali ya kwamba we'll donate land, na hata Your Excellency wewe ukitusaidia tu pesa kidogo, tumesikizana na MCS wangu, sisi tutatoa kitu na hata mjumbe pia tunamuomba atoe kitu tujenge KMTC mbio sana, ili ukuje utufungulie kabla hujamaliza muhula wako wa kwanza, Your Excellency. Your Excellency, sitaongeza kupita hapo, nataka tu ni mention challenge ambayo Kipchumba umetupatia hapa. Huyu waziri Kipchumba ameingia na ameanza kazi kwa mbio. Mimi tu naona pale hiyo kona ambayo imebaki kidogo, kuna wakora wachache bado wanaua watoto wa shule, wachache sana, lakini tumepatia ripoti Kipchumba na kwa ameanza kazi. Your Excellency, sisi tunataka tu hiyo kazi short term imalizwe, wakora watolewe, alafu baada ya hiyo utusaidie development, Your Excellency, kwa sababu we have realized the solution of insecurity in Kerio Valley lies with development and opening of that area. Kuna hiyo contractor wawili, Your Excellency, walikwama ya barabara hawajakuja. Kwa hivyo Your Excellency warudi, alafu utatufanyia hiyo kazi na hiyo wakora wote watolewe pale, wananchi waishi kwa utulivu bila kusumbuliwa na mambo mengi, Your Excellency. Kwa hayo mengi nasema asanteni sana. Nachukua fursa hii sasa kwa heshima, Your Excellency, kukaribisha waziri wetu Kipchumba na nikupatie pongezi, Your Excellency, kwa kumteua. Ile districts ulitupatia iko DC sasa wawili wanafanya kazi mzuri. Karibu sana waziri wetu.
Asante sana Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na mkuu wa Amri Jeshi.